Naam, hasa mzigo wetu unaendelea. Eka kamfuata rafiki yake Praise, anamwambia ya kuwa baada ya miaka mingi kwa sasa nahitaji tena kuwa na mwanaume, kwa sababu nimeamua kabisa nimsahau yule mwanaume na sasa niwe ni mwanaume mpya. Praise anaanza kumwambia tu kuwa kitu hiko ndicho nilikuwa nakisubiri sana kwa hamu rafiki yangu, basi kwa sababu umeamua hivyo ni sawa kabisa. Sasa huku upande wa pili Ken amekaa zake pale na mawazo, sijajua ndo anamsubiri bibi ili mradi amwambie ukweli mzima. Bibi amekuja bwana, akamfuata. Ehe, vipi upo kwa sasa? Eh, nipo, kuna kitu nahitaji kukuambia. Ah, tunaweza kuongea hata baadaye. Akaingia zake ndani. Ken amekaa zake tu pale peke yake, anaanza kujishauri, hivi nifanye kabisa kile kitu. Baadaye bwana babake akamuita, ehe, kijana wangu vipi, umeshatekeleza agizo langu? Ken anaanza kumwambia ah, kiukweli ni ngumu sana kwa sababu yule namchukulia kama dada yangu, unanipa katika wakati mgumu sana. Basi babake akaanza kumueleza, ingekuwa kakako Taiwo ajafa afu wewe ndio umekufa, basi kakako Taiwo angelitimiza hili bila kupepesa kabisa macho. Hivi kijana wangu unakuwaje? Yani watoto wa kipindi hiki yanaendekezwa sana na hisia kuliko matakwa ya familia yao. Hebu fanya hivyo kwa sababu ya familia yetu. Afu akaondoka zake pale. Ken amebaki zake ana mawazo huyo. Uche anakuja, eh, vipi hautaki supu? Akamwashia moto huyo Uche, kilanga chote kilimuisha, akaondoka zake ndani. Asa Ken bwana akajikaza, akamfuata msichana Eka na kumueleza ukweli kila kitu. Kumbe ni ndoto bwana. Ken alikuwa anaota. Ile kushtuka anamkuta Uche amekaa pale. Eh, vipi umekaa hapa kufanyaje? Nimekuja kuomba msamaha kwa ile tukio la mwanzo. Aya, umeshasamehewa, ondoka zako. Ondoka. Akaondoka zake. Asa kesho yake bwana Ken akaamua mfate Eka, akamfuata pale na kumueleza kila kitu kuwa anampenda, lakini sio kama anampenda kiukweli kweli, ni kwa sababu tu anafuatisha matakwa ya baba yake. Eka akazani kuwa labda anafanya mazoezi ya kwenda kumwambia Praise, akaambia kwa hiyo unafanya mazoezi ya kumwambia Praise kwangu mimi? Amna bwana, Praise atakukubalia na swaga zako hizo zinaonekana nzuri. Aya basi baadaye mimi naondoka eh. Asa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii. Storyteller wako hapa anaitwa Seifmastory na hii movie inaitwa To Love Again. Tunaendelea sasa. Asa leo wakati akiwa yeye na dereva wake anaanza kumueleza, ehe, vipi hivi hautaki kabisa kujifunza kuendesha gari? Eh, kabisa sitaki kabisa kujifunza. Ah, lakini unaweza ukajifunza kwa sababu ya Mungu ni mengi huwezi jua. Ah, basi kama unaweza sawa. Basi akashuka pale ili mradi amuelekeze kuendesha gari na kaanza kumuelewesha pale, akaendesha bwana gari, lakini akafunga beki ya ghafla hiyo hadi ikashangaza wote. Eh, vipi? Eh, lakini nimeweza kuendesha gari. Eh, umeweza, darasa ni zuri kabisa hili. Basi litaendelea siku nyingine. Eka akiwa amerudi nyumbani bwana, anaongea tu na dereva wake Ejike. Basi stories zilikupo nyingi na nini, mapenzi kama alishaanza kujaa hivi mioyoni mwao. Pale pale bwana mwamba wetu Ken anamfuata. Ehe, ulikopo unaongea na nani? Amna, mbona ni vitu vya kawaida. Hivi wewe kabisa inamaanisha kuwa unanipenda? Basi amekuja hapa kumueleza ukweli tena mwingine kama ile anamwambia ile ni ukweli kabisa, yani sio anaongea kimasiala. Basi akamuelezea kile kitu, lakini anamshangaa tu, hivi wewe umekuwaje siku hizi? Mbona sijakuzoea kuwa na tabia kama hiyo? Hivi umekuwaje? Lakini pale pale bwana Ken analazimisha tu ombi lake kuwa anampenda kweli. Basi Eka baada ya kuona anamfanyia vitu vile akaamua tu amfukuze, lakini anashangaa kile kitu anachokifanya Ken kwa sababu sio tabia yake kabisa. Sasa kesho yake akati anakunywa chai asubuhi, Uche anaulizwa, vipi Eka, inamaanisha hajatoka katika chumba chake leo? Eh, hajatoka. Akamuuliza pale, mwanangu, hivi kinaendelea nini kati ya ninyi na Eka? Ni kwa sababu ya ule mpango baba ulioniambia, ndio maana namuona sasa hivi anakuwa hivi. Ah, ni noma sana maze. Sasa huku upande wa pili kwa Eka bwana ana mawazo kibao, naambiwa. Yana anaona kila kitu hakipo sawa, kama dunia nzima inamuelemea upande wake. Pale pale bwana simu inaita, anayepiga ni nani? Ejike. Akasema subiri kwanza nipokee, anaweza akatatua shida zangu. Akamwita, vipi unaweza ukaja chumbani kwangu? Chumbani kwako? Eh, mwambie Uche akulete. Basi pale pale bwana akafika hadi chumbani kwake. Eh, mkaa hapo, kuna kitu nahitaji kukuambia. Basi akachukua sofa pale akakaa, akaanza kumuelezea kila kitu kuwa katika nyumba hii inafanya sasa hivi asiwe comfortable kabisa, kwa sababu anaona yale anayoyapanga hayawi kabisa, na vile vile shemeji yake ambaye ni Ken anamlazimisha kuwa na yeye kwa sababu yeye kitu hiko hawezi kabisa kufanya kwa sababu anamchukulia kama kaka yake. Basi alimueleza vitu vingi sana Ejike. Ejike akamshauri tu kuwa kama maamuzi ambayo unayafanya unaona ni ya busara, basi unaweza ukakomalia hapo hapo katika msimamo wako. Mimi naamini kuwa hamna mtu yeyote yule ambaye anaweza akakulazimisha wewe kufanya jambo ambalo haulipendi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba ukomalie msimamo wako huo huo, na wapo tu atakapokusikiliza na ipo siku atakusikiliza. Basi ilikuwa ni maneno ya faraja sana kwa yule bibi. Sasa pale pale bwana hisia zikakutana, kama akataka kupigana mabusu hivi, lakini ikaishia kati, ah, zamani hamna, ni noma sana hii mazee. Sasa akiwa usiku amelala anaongea tu na Ejike. Story ni nyingi unaambiwa, mapenzi yashakuwa mazuri baina ya hawa wawili. Pale pale bwana Ejike anakuja, inamaanisha unaongea na nani hapo? Unaongea na nani nakwambia? Wewe hivi umewezaje kuingia chumbani kwangu bila hodi na usirudie tena? Akamfukuza pale. Sasa kati anatoka Uche anamuita, wewe hivi mbona unahangaika na yule mjane wa kaka yako? Mbona wanawake wapo wengi sana, hata mimi naweza nikawa. Uche, fanya mambo yako. Akaondoka zake pale. Da, ni noma sana hii mazee. Asa kesho yake bwana Eka akatoka zake kumfuata dereva na nini, akapanda ndani ya gari ili mradi waondoke, lakini Ken akaona leo lazima nimfuate, akaanza kumfuatilia kinyuma nyuma. Sasa akiwa amefika mahali wamekaa zao na nini, wanaongea kuhusu mahusiano yao kwa sababu wao washapendana tayari. Ken anatokea, ehe, kitu gani mlichokifanya hapa hivi wewe? Hivi imekaaje hapa paka unatufuatilia hadi huku? Sikia, kwa na mchiti kaka yangu mbele ya macho yangu, wewe hivi unachukua jukumu gani? Pale pale bwana mizozo ikatokea baina ya hawa wawili, inamaanisha Ken na Ejike. Mizozo bwana ilitokea baina yao, basi vurungati likawa kubwa na nini, hakuna mtu ambaye anataka Mnyonge baina ya hawa wawili. Sasa wakati amekaa huku pembeni, mawazo ni mengi kwa msichana wetu bwana. Basi Ejike anaendelea tu kumwambia tu kuwa mimi nakuomba uwe salama kabisa na uwe heri kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho unakipanga kitakuwa hivyo hivyo, ni swala la muda tu. Basi Eka alikuwa anafurahia sana kwa maneno mazuri sana ambayo alikuwa anapewa na mwamba wetu Ejike, huku Ken alikuwa anang'ang'ania tu kumpigia Eka, lakini simu zake hazipatikani kabisa, yani kablokiwa. Da, ni noma sana imazee. Uche kila kijitahidi kuwa karibu naye, anamkomalia pale, anamkataa Ken. Sasa bwana Eka ikafika muda mwingi sana akaja, ehe, vipi, mbona simu zako zote hazipatikani? Mimi nimekublock. Ah, kwa hiyo inamaanisha umeniblock mimi kwa sababu ya yule dereva wako. Lazima yule dereva tumfukuze kazi. Umfukuze wewe kama nani? Muone kwanza, wewe akili hauna kabisa, unachokitaka hakiwezi kukua hata kidogo. Akaondoka zake. Eka, Eka njoo. Basi furungati ilikuwa kubwa pale. Da, ni noma sana imaze. Sasa Eka bwana akaamua kutoka pale kwenda kumfuata baba yake ambaye ni baba wa huyu mume wake wa mwanzo ambaye alikuwa anaitwa Tayo. Akamfuata na kumueleza kila kitu ambacho Ken anakifanya, lakini baba mke mkwe akawa anakomalia tu pale pale. Inaweza ikawa kwa sababu yeye yule ni kaka yake, kwa hiyo mnaweza mkaa wote. Sasa hili swala ndio likamshangaza sana Eka, kwa nadhani kuwa kumbe zile anachofanya Ken sio maamuzi yake, ni maamuzi ya huyu ambaye ni baba yake. Kwa hiyo anaamua tu kufanya kumridhisha, na hapa ndipo akagundua ukweli mzima. Basi akamfuata Ejike na kumuelezea kila kitu. Unajua nini, maamuzi anayofanya Ken sio ya kake kabisa, ni maamuzi yale anaamrishwa yeye na baba yake, na yeye anajitahidi sana kuwa mwema kwa baba yake, ndio maana anaamua kufanya kitu kama kile. Kiukweli mimi nachoka, mimi nachoka. Basi Ejike akasema kuwa basi usiwaze, mimi nitajaribu kuenda kuongea na Ken ili mradi anielewa. Akafika hadi kazini. Ehe, umekuja kufanya nini hapa? Samahani, leo sija kishari, nimekuja hapa tuongee. Basi akamkaribisha pale chini, wakaanza kuongea zake, akaanza kumueleza kila kitu. Hivi wewe ni kijana wa kiume, unawezaje kupelekeshwa na maamuzi ambayo ya baba yako? Unaweza ukafanya maamuzi yako, na ukikomalia katika maamuzi yako hakuna mtu yeyote yule atakayepinga. Hivi kwa sababu gani unaamua kusikiliza maamuzi ambayo hata kama sio sahihi? Ile swala limuingia sana Ken, akalifikiria, akamwambia basi sawa, nitajaribu kushikilia katika hilo. Basi na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Je, unaweza ukaniombea msamaha kwa Eka? Akaambia kuhusu hilo limeisha, na vile vile unampenda kweli Eka au unampenda kwa sababu ya pesa zake? Ah, swala la kumpenda Eka ni mimi nampenda sana, naona kwa sababu yeye sasa hivi ndio amani ya moyo wangu. Basi sawa, mimi nitafanya kama hilo ulionishauri hapa. Sasa baadaye akati Ken amerudi zake pale nyumbani, babake pale pale bwana anamuuliza, vipi, ushatimiza agizo langu? Akafika pale akamtolea uvivu bwana babake na akaanza kumueleza kila kitu ukweli kuwa kwa sasa mimi naamua kufanya maamuzi yangu mimi mwenyewe ninayoyaweza. Siwezi tena kuendea katika msukumo wako wewe. Haiwezekani mimi unifanyie kitu ambacho sikipendi, unilazimishe niwe nacho. Mimi siwezi kabisa, na sasa hivi nitafanya chochote kile kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Ukitaka kunipokonya mali zako ni sawa, nitaanzisha kampuni yangu na itafanikiwa kabisa, lakini siwezi kufanya kitu ambacho unakitaka. Je, umenielewa? Sasa pale Ken akiwa anataka kuondoka pale, babake akaamua pale kumwambia ukweli mzima kuwa yeye alikuwa anachukia kwa sababu toka wao wazaliwe mke wake alifariki. Kwa hiyo ndo akaamua kuwapushi pale na nini, kwa sababu ya hiyo ndo akaamua kuwafanyia mambo yote yale. Lakini pale pale bwana babake akamwambia na kumwomba msamaha pale. Basi wakaitana pale na kusameheana. Sasa kesho yake bwana wakakutana wote, walikuwa watatu pale, Kenny, Eka na Ejike. Basi Kenny akamweleza Eka ukweli mzima kuwa anaomba msamehe kwa sababu yale yote hayakuwa malengo yake na wala hayakuwa katika uwezo yake, na alikuwa anamzamisha ni baba yake tu. Basi akakubali pale na nini. Praise akafika bwana. Sasa ile kufika Praise inabidi mwamba amfungukie Praise. Basi akamfungukia ukweli mzima kama Praise anampenda na nini, basi ikawa ni noma. Basi kesho yake wakaungana familia nzima watu wanne pale, Praise, Kenny, Eka na Ejike. Mkubwa wa familia ni baba mtu pale. Basi wakaanza kuzungumza na nini, familia ya upendo pale. Sasa huku bwana ni pigo zito sana kwa Uche. Uche bwana limemshuka kwa sababu alikuwa anakitaka kuolewa na yule, haijawezekana na haiwezi kuwa kabisa. Basi mlinzi akaanza kumcheka huyo, lakini akasema kuwa mimi sitaishia hapa, nitakuwa queen wa hii nyumba, kwa hiyo inamaanisha nitamfuata baba mwenye nyumba. Akaanza kumletea pale mipigo yake ile ile alikuwa anamletea Ken baba mwenye nyumba, lakini baba mwenye nyumba anamfahamu kabisa vizuri kabisa Uche, akawa anamtolea nje tu pale na kumwambia kuwa hilo analotaka haliwezi likawa. Na hii bwana ndio inakupa mwisho wa story yetu kali kabisa ambayo inaitwa To Love Again, iliyoletwa na lugha ya Kiswahili na nyepesi hapa na storyteller wako Seif Mastory. Basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo channel hii ili mradi uwe mwanafamilia. Bye, tutakutana katika vigongo vijavyo.
Wake up to the morning light, coffee brewing, feeling right. Got that rhythm in my soul, taking